Mtazamaji wa Kaskazini Mix, hii hapa ni siku nyingine tena tunakutana kwenye makala, lakini kabla ya yote naomba nikukumbushe usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia usisahau kutufollow kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook @Kaskazinimix. Jina langu mimi naitwa Eve Christopher, na leo kwenye makala tunafahamu hivi karibuni kumekuwa na msemo ambao kila mtu anautumia. Like ukifanya kitu mtu anakuambia utapata tabu sana. Ukifanya hivi like watapata tabu sana. So umekuwa ni msemo ambao kila mtu anautumia, hadi watoto wadogo wanatumia, utapata tabu sana. Nataka tufahamu sasa, nataka tumfahamu kiundani zaidi mwanzilishi wa hili neno, wa huu msemo wa utapata tabu sana, ambaye ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma Gilles Muroto, ambaye ni kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP. Na kabla hajafikia ngazi hiyo amepitia nafasi mbalimbali kama vile kuwa kamanda wa polisi wa wilaya OCD wilaya ya Arusha, na akifanya kazi chini ya kamanda wa polisi wa mkoa wa Arusha enzi hizo Liberatus Sabas. Na kabla hajafikia ngazi hiyo amepitia nafasi mbalimbali kama vile kuwa kamanda wa polisi wa wilaya OCD wilaya ya Arusha, akifanya kazi chini ya kamanda wa polisi wa mkoa wa Arusha enzi hizo Liberatus Sabas. Na akiwa Arusha, Kamanda Muroto alikorofishana na wanasiasa wa upinzani, hasa mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema, kwani siku moja aliwahi kumzuia kufanya mikutano ya kisiasa wilayani hapo. So Kamanda Muroto alipandishwa cheo na kuwa kamanda wa mkoa wa kipolisi wa Temeke, ambako alifanya kazi kubwa ya kuzuia uhalifu mkubwa na kulidhibiti kundi la Panyarodi ambalo lilikuwa tishio katika eneo la Temeke kama mkoa wa kipolisi. Katika mabadiliko aliyofanya mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro, Kamanda Muroto alihamishiwa mkoani Dodoma ambako amekuwa kamanda wa polisi RPC mkoani humo hadi sasa hivi, yani hadi wakati huu hapa tunaozungumza. Lakini ikumbuke pia miaka ya nyuma kamishna mstaafu Suleiman Kova amekuwa RPC, ambaye alikuwa RPC wa Mbeya. Matukio mengi yaliripotiwa akaonekana anapiga kazi sana mpaka akawa kamishna wa kanda maalum ya Dar es Salaam. So hata hivi tunapokuwa tunaona, kwa sababu ndani ya mwaka 2016 2017 Kamanda Muroto pia wakati yuko mkoa wa Temeke, mkoa wa kipolisi, amekuwa mwiba katika wahalifu wa eneo lake, na ufanyaji wake wa kazi ulipelekea matukio ya kihalifu kupungua kwa kiasi kikubwa sana. So alichokuwa anakifanya Kamanda Muroto, akikamata wahalifu, anaita waandishi wa habari, akiwa anawakalisha chini, anawapanga mstari, alafu anaanza kuwauliza maswali like, nadhani bangi inakusaidia nini, kwa nini umefanya kosa hili, na maswali mengine kama hayo. Lakini ukweli ni kwamba kamanda huyu ni mchapakazi kwa sababu mbalimbali, na wahalifu wadogo wadogo na matukio ya kijambazi enzi zake, enzi hizo wakati bado yupo Temeke, yalipungua kwa kiwango kikubwa sana. Na hata baada ya kuhamishwa kikazi na kwenda Dodoma bado pia anachapa kazi kwa bidii sana. So hata akiwa Dodoma pia mara kadhaa amekuwa akionekana kwenye vyombo vya habari akiwanadi wahalifu kwa staili yake ile ambayo alikuwa anaitumia Temeke, na watu wamevutiwa sana na staili hiyo. Na hata kipindi kile cha yule nabii wa uongo ambaye alikuwa ni mtumishi fake, Nabii Tito, ambaye Januari 22 mwaka huu jeshi la polisi la mkoa wa Dodoma lilimshikilia Tito Onesmo Machibya aliyejulikana kama Nabii Tito. Tuliona jinsi ambavyo alifanya, like alikuwa anamhoji mbele ya waandishi wa habari na alikuwa anatoa majibu pia. So tarehe 25 ndo tarehe ambayo ilikuwa imebaki siku moja kabla ya kusherehekea sikukuu ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kulikuwa na kampeni ambayo watu walikuwa wanafanya kwa ajili ya maandamano. Ndipo Kamanda Muroto akaibuka na msemo huu, watapata tabu sana, kipigo chake kitakuwa ni cha mbwa koko. So ile clip ya yeye kuzungumza vile ilisambaa sana mtandaoni, na msemo huo ukawa unatumika sehemu nyingi sana, hata kipindi cha kombe la dunia, like labda timu fulani imetoka, watu wanasema hey, fulani watapata tabu sana. Mtaani pia, hata pengine wewe mtazamaji wa Kaskazini Mix, pengine hata msemo pia unautumia kwamba mtu akifanya chochote unamwambia like utapata tabu sana, au akifanya hiki unamwambia atapata tabu sana. So mpaka sasa hivi ni kamanda ambaye ameonekana kuchapa kazi na ameonekana ametrend sana mitandaoni. So naweza nikasema ni kamanda pekee ambaye ni superstar. Yaani huyu ndo superstar wetu. So kwa leo kwenye makala naomba niishie hapo. Nikukumbushe jina langu naitwa Eve Christopher, lakini pia usisahau kusubscribe na usisahau kutufollow kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook @Kaskazinimix. I'm out.